Pendwa mnaotufuata kwa video yetu hii, kama jinsi tulivyoendelea kuongea kuhusu agano na mafundisho mazuri ya agano, na tulifikia kipindi kizuri cha kuongea namna gani agano ina nafasi tatu: ina msingi, ina patano, pia ina matokeo. Katika msingi wake ilibidi tuseme pia ili tuelewe sana sana uzito wa agano ni namna gani inabidi itembee. Agano, mtu akiingia ndani haibidi aingie nusu, lakini mtu anapoingia katika agano inamuomba kuingia yeye wote mzima, sababu inamuomba utu wake wote, maisha yake yote, nguvu zake zote, akili yake yote iwe ndani ya agano, sababu ni mimi wote nimepatana na yeye wote ili tufikie yale mambo fulani, kile kitu fulani, ule mpango fulani, pale mahali fulani. Maana yake natoa yote niliyonayo, naye anatoa yote aliyonayo, nasi tunafikia kuendeleza agano yetu vizuri. Na hapa tutaona agano ambayo inatupatia mfano au kimaandiko, mfano mzuri tunaweza kuiona katika Mwanzo sura yake ya 2 na mstari wa 24. Hii ni mfano mzuri katika neno agano. Na hii ni agano kuhusu wanandoa, kama gisi sheria za Mungu zinazosema ya kwamba agano hii ni agano yenye inahitaji watu wawili, na hawa watu wawili wako sawa. Kila mtu anakuja na gisi alivyo na mwingine anakuja na gisi alivyo, na hakuna kuchunguzana udhaifu, lakini wote wanakuja na nguvu walionayo. Mwanaume analeta nguvu alionayo na mwanamke analeta nguvu alionayo. Hapa hakuna kuonyesha udhaifu fulani, nakuja na udhaifu wangu, ninakuja na nguvu nilizonazo ili nao unipe nguvu nilizonazo tufikie yale mambo makubwa. Na tukisoma hapa Mwanzo sura yake ya 2 na mstari wa 24, utaona Biblia inasema hivi: ndiyo maana mwanaume aliacha baba na mama yake na akaambatana na mkewe, nao wakawa kitu kimoja. Mwanamke naye hapo Wakorinto wa kwanza sura yake ya 7 mstari wa 4 inasema hivi: mwanamke hana mamlaka juu ya mwili wake mwenyewe ila mwanaume, na vivyo hivyo mwanaume hana mamlaka juu ya mwili wake mwenyewe ila mkewe. Kwa Kifaransa inasema hivi: c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et ils deviendront une seule chair. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Mmoja ataacha baba na mama na atajiambatanisha na mwenzake na watakuwa kitu kimoja. Tunaona hapa hakuna habari ya huyu ndio mdhaifu, huyu ndio na nguvu, lakini wote wameacha na mwingine akaacha, wakaambatana. Wote wanaleta nguvu. Mwanamke analeta nguvu na mwanaume analeta nguvu. Na hapa Wakorinto wa kwanza sura yake ya 7 mstari wa 4 inasema ya kwamba mwanamke hana mamlaka juu ya mwili wake, ila mume ndiye ana mamlaka juu ya mwili. Vivyo hivyo mwanaume hana mamlaka juu ya mwili wake ila mkewe. Ni kusema wote wawili ni kimoja ndani ya kingine, wanachangia wote kitu kimoja na wote wako sawa katika agano lao. Na kama gisi tumesema, na agano imejengwa kwa misingi ya nguvu za wanaagano. Wanaagano wote wana nguvu na hawaonyeshi madhaifu walionayo, hawainui madhaifu walionayo, hawajengi juu ya madhaifu walionayo, lakini kila mmoja analeta nguvu aliyo nayo. Tukienda juu ya neno patano, hiyo ni pointi ya pili. Kwanza ilikuwa msingi, ni ile kuja na kukubaliana. Ya pili ni patano, ni kile ambacho mimi naleta na kile ambacho nitapokea kwake. Ni kile ambacho mimi nitafanya kwake na kile ambacho nitapokea. Kile ambacho nitafanya kwako na kile ambacho utafanya kwangu, lengo ni mimi nitoe wa kwanza bila kulenga sana kupokea. Lakini ninapotoa wa kwanza, matunda au matokeo ni mwishowe nami nitapokea. Ila agano haijengi kwanza mimi nitapokea nini. Agano inajenga mimi nitatoa nini. Ni kusema agano ya upendo haioni kwanza kupokea, lakini inaona kwanza kutoa, kufanya, kwenda wa kwanza, kushughulika wa kwanza, kujali wa kwanza, kutumikia wa kwanza. Hiyo ndiyo nguvu ya agano. Waibrania 8 na mstari wake wa 10 nasema hivi: Mais voici l'alliance que je ferai avec la maison d'Israël. Après ces jours-là, dit le Seigneur, je mettrai mes lois dans leur esprit. Je les écrirai dans leur cœur, et je serai leur Dieu, et ils seront mon peuple. Mais voici l'alliance que je ferai avec la maison d'Israël après ces jours-là, dit le Seigneur, je mettrai mes lois dans leur esprit. Mimi nitaweka sheria katika mioyo yao. Unaona ya kwamba kuna hatua ya kufanya wa kwanza. Hiyo ndio agano ya kweli. Na pointi ya tatu ni matokeo. Matokeo ya agano ni mabadiliko ya maisha, changement dans la vie. Kuna mambo mengi lazima yabadilike, sababu wale wawili wakikutanana, mmoja anataka afanye na mwingine anataka afanye, kila mmoja kwa faida ya mwingine, bila kuonyesha madhaifu na bila kungoja kupokea wa kwanza, patakuwa mambo mengi yatabadilika. Agano pamoja na Mungu inabadilisha mambo mengi katika maisha yetu, nasi katika mazingira na katika wito tulioitiwa inabadilisha pia mambo mengi. Ufalme wa Mungu unajengwa, utukufu wa Mungu unaonekana. Na agano wakati imekamilika ina matokeo. Namna ya kuishi ya yule aliyefunga agano, hataishi kama gisi alikuwa naishi peke yake, kama alikuwa naishi gisi atakavyo, lakini anaanza kuishi kama gisi mwanaagano wake anapenda aishi. Anaishi ili amfurahishe mwanaagano wake. Utakutana kama aina ya maisha inageuka, tunda jinsi alivyo, mazingira yake, mwenendo wake, tabia yake inageuka. Agano ya Mungu inageuza tabia. Agano ya Mungu inatoa watu kuwa wenye makosa makosa, wananyooka. Watu kukosa utaratibu wanakuwa na utaratibu. Watu kukosa kutii sheria na kutembea vizuri, kukosa malezi mazuri, wanaadibika, wanakuwa wanafunzi wazuri. Watu walikuwa wana hekima wanatokea kuwa na hekima. Ni kusema agano inaadibisha, inatoa watu maisha ya kutembea hovyo, inawarudisha katika mstari mzuri na katika maadili mazuri. Mpendo unayenifuata, naamini somo hili litakujenga zaidi. Kama umeitwa na Mungu kujibia agano, ishi katika agano lako, kaa vizuri katika agano lako, jisikie kuwa wa kwanza wa kutoa na kwenda kufanya kabla kufikiria kupokea. Na yule mwana wa agano naye atakuwa tayari kufanya vivyo hivyo ili alete kwako kile kinachokufaa, kile ambacho umekosa, na kitajaza maisha yako, Kitakutoa chini, kitakupandisha juu. Ninakutakia usikilivu mwema, ninakutakia maamuzi mazuri, ninakutakia ujishike vizuri katika agano, ili kesho na kesho kutwa uone faida ya agano. Mungu akubariki sana. Asante.